Na hapa ni katika kanisa la Azania Front, misa ya Krismasi ikiongozwa na mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Alex Malasus, ambaye ujumbe wake kwenye sikukuu hii ni kutaka viongozi kuacha tabia ya kujilimbikiza mali.
Watu wamejaa tamaa katika dunia hii. Unapozungumzia rushwa, na nimesikitika kusikia kwamba rushwa inaanza tena kukua, kwa sababu rushwa ni roho. Rushwa ni roho ya kutokuridhika. Watu wasioridhika na mumu makanisani hamridhiki. Kuna watu wana mikate mpaka ya vitukuu, yaani anajaza hatosheki. Mali, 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 mali. Leo tunaambiwa tuishi kwa kiasi. Mama mmoja aliwahi kusema kutoka kule India, kama dunia ingekuwa ya haki tusingekuwa na maskini wengi kiasi hiki. Lakini pia kama dunia ingekuwa na watu wenye huruma, dunia ingekuwa mahali watu wanapopapenda.
Waumini walioshiriki misa hiyo wamesema wapo tayari kuishi upya kulingana na ukumbusho waliopewa.
Kipindi cha Krismasi ni kipindi ambacho watu wanapamba nyumba zao, wanakarabati nyumba zao kwa sababu Kristo amezaliwa. Kwa hiyo Baba Askofu akakazia kwamba sio tu kupamba nyumba, sio tu kupamba kukarabati nyumba, pia tukarabati na mioyo yetu. Tupambe na mioyo yetu ili huyu Kristo azaliwe.
Kwa kuwa Yesu alitolewa ili apate kuzaliwa ili tupate uzima. Huyu Yesu Kristo baadaye alikuja kufa kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo huwezi ukasema unasherehekea Christmas bila kukumbuka Pasaka.
Jijini Dodoma katika kanisa Katoliki parokia Kiwanja cha Ndege, miongoni mwa walioshiriki misa ya Krismasi ni pamoja na makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Na hapa Padri Emmanuel Mutambo anaeleza namna sahihi ya kusherehekea sikukuu.
Mungu kweli, mwanadamu kweli, ameshuka kwetu. Tuchukue muda wetu, tutafakari, tusiwe tu ni party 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 party, kusherehekea kuanzia asubuhi mpaka jioni, chakula chakula chakula. Januari inafika, kuna ada inakuja.
Tuwalee vema watoto wetu na kuwaongoza kumjua Mungu, kumpenda Mungu na kushika imani. Ukiwa ni Mkatoliki, hakikisha watoto wako wanashika imani Katoliki. Ukiwa Muislamu kadhalika, ukiwa Mluteri kadhalika. Tumsifu Yesu Kristo. Tuwafundishe watoto kufanya kazi na kupenda kazi na masomo. Lakini pia tuwafundishe watoto wetu uzalendo, kuipenda nchi yetu na kuitumikia Mama Tanzania kama raia, lakini pia kama viongozi waadilifu.
Misa ya Krismasi kitaifa imefanyika katika kanisa la Bikira Maria Malkia wa Amani mkoani Geita na kuongozwa na Askofu Flavian Kasara, na akapigilia msumari msimamo wa kanisa kuhusu kupinga ushoga.
Mahusiano ya binadamu ambayo yanaondoa kabisa nafasi ya Mungu kuendeleza kazi ya uumbaji. Wengine mnayaita ndoa ya jinsia moja. Hakuna ndoa ya jinsia moja. Ndoa ni moja tu. Na katika uchafu huo sasa tunaomba tupewe na baraka. Uje nikubariki katika hilo ambalo halina matumaini yoyote. Ni bora uniletee jiwe nitabariki, ukajenge nyumba imara, kuliko hali hiyo ambayo tunafikia sasa na kupigania na kuona ni haki.
Nao baadhi ya waumini baada ya kushiriki misa wakaeleza namna walivyobarikiwa kupitia mahubiri hayo.
Ametukumbusha jukumu la binadamu katika uhai, kwamba sisi ndiyo kazi tuliyopewa kuijaza dunia na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo amekemea ushoga, lakini amekemea ndoa za jinsia moja. Hili ni jambo kubwa sana, na sisi tulimsubiri aseme ili tuone msimamo wa kanisa.
Kumbe uumbaji ndio taifa, uumbaji ndio Ukatoliki, uumbaji ni kama vile Yesu Kristo alivyozaliwa pale kwenye Golgotha.
Kwetu amani ni kila kitu. Amani hii kama alivyosisitiza inaanza na mtu mmoja mmoja, inakuja kwa familia na inakuja kwa taifa.
Waumini wa dini ya Kikristo nchini wameungana na wenzao duniani kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tukio lililotokea zaidi ya miaka 2000. Esther Sumira, Azam News.
Hakika sikukuu inaendelea kufana, lakini bado simu za mialiko hazijafika, tunaendelea kuzisubiria.